Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mko nyumbani na wale ambao mko kanisani, walio katika mitandao ya kijamii, wale ambao wanatutazama mkiwa katika nyumba, wale ambao mnatazama mkiwa kwa gari zenu, mkitembea safarini, mlio katika nyumba zenu, mlio katika maofisi, ninataka nichukue nafasi hii nikapate kuwakaribisha nyote katika ibada yetu. Hili ni kanisa la Word Power Church Kitengela New Valley. Ninaomba tukapata kujumuika pamoja. Ninaomba tukapata kujumuika pamoja katika jina la Yesu. Ninaomba tukapata kujumuika pamoja katika jina la Yesu. Leo hii nataka nifundishe mambo ambayo yatakubariki na ni mambo yatakuandaa kuelewa siku tulizo nazo na kuelewa kwamba Yesu mwana wa Mungu hivi karibuni anakuja. Na Yesu akuji kuongea na watu, Yesu akuji kucheza, Yesu anakuja kama judge. Ninataka watu waingie katika online. Na kama kuna mtu ambaye atakuwa online na utumii mtandao ama au comment, utakuwa unatukosea. Ninaomba wale walio katika mtandao, just show by your hand mahali mko. Kama uko kwa internet ya church, inua mkono, na kama unahitaji msaada utafikiwa pale, inua mkono utafikiwa. Nasoma kitabu cha Danieli, Danieli kifungu cha 12. Nitaomba pia Biblia ya Kiswahili ikawe karibu. Naomba Biblia ya Kiswahili ikawe karibu. And chapter 10 verse 1. And at that time shall Michael stand up, and great prince which standeth before the children of thy people. And there shall be a time of trouble such as never was since there was a nation, even to that same time. And at that time thy people shall be delivered, everyone that shall be found written in the book. Verse 2. And many of them that sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, and some to shame and everlasting contempt. And they that be wise shall shine as the brightness of the firmament, and they shall turn many to righteousness as the stars forever and ever. But you, Daniel, shut up the words and seal the book even to the time of the end. Many shall run to and fro, and the knowledge shall be increased. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nikapata kusomewa na Kiswahili haraka sana. Danieli 12 mstari wa kwanza. Danieli 12 mstari wa kwanza.
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Wakati huo Mikaeli atasimama,
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu,
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu,
na kutakuwa na wakati wa taabu,
na kutakuwa na wakati wa taabu,
mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata
mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa
wakati huo.
wakati huo.
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Verse 2. Tena wengi wao hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka,
Tena wengi walalao katika mavumbi ya ardhi wataamka,
wengine wapate uzima wa milele,
wengine wapate uzima wa milele,
wengine aibu na kudharauliwa
wengine aibu na kudharauliwa milele.
milele. Verse 3. Na walio na hekima watang'aa
Walio na hekima watang'aa
kama mwangaza wa anga,
kama mwangaza wa anga,
na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Wapendwa, nataka mnisikilize, wale ambao tuko hapa kanisani na walio nyumbani. I want to tell you we are in the last days. Wapendwa, nasema tuko siku za mwisho. Ambia aliye karibu, tuko siku za mwisho.
Mwambie tena, mwambie tuko siku za mwisho.
Tuko siku za mwisho.
Nataka uelewe ya kwamba siku za mwisho tumezishaingia. Danieli akachukuliwa katika roho na akaonyeshwa mambo yatakayofanyika. Ukisoma mstari ule wa 4 unasema, lakini ewe Danieli, funga maneno haya na waraka ama kitabu hiki, maana mambo ambayo umeyaonyeshwa ni ya siku zinazokuja. Na leo tunaishi siku za mwisho. Siku za mwisho zilianza lini? Last days zilianza siku ya Pentekoste. Maana Yoeli kifungu cha 2 mstari wa kwanza, Yoeli anafika mahali anatabiri, anasema, na itakuja kutimia siku za mwisho, nitamwaga roho wangu juu ya miili yote. Huyu Yoeli aliona siku zinakuja za mwisho, lakini siku hizi zilitimia siku ya Pentekoste. Maana ishara ya kwanza ya siku za mwisho ni umwagikaji wa Roho wa Bwana juu ya kanisa ama miili yote. Kwa hivyo the day of the Pentecost marked the beginning of the end times. Hallelujah.
Amen.
Maana unabii aliotoa Yoeli ulikuwa ni wa siku za mwisho, nayo kanisa la Bwana lilijawa na Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 2 mstari wa kwanza. Hapo ndipo siku ya Pentekoste ilipoanza. Na Danieli anapoongea anazungumza siku ya judgment. Ninataka nizungumzie mambo yafuatayo: signs of the end times, ishara za siku za mwisho. Nitazungumzia pia the judgment day, nitazungumzia siku ya kuhukumiwa, na kitu cha tatu nitazungumzia the coming of the Lord and the rapture. Hallelujah.
Amen.
Na leo hii nataka nianze na ishara za siku za mwisho. Nitakusomea vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni Mathayo 24 mstari wa kwanza na Timotheo wa pili 3:1. Nitaomba mmoja ashike Mathayo 24 na mwingine ashike Timotheo wa pili 3:1. Hizo ndizo ishara za siku za mwisho. Na kama utafika pale walio na Biblia ya Kiswahili, nitaomba usome kwa ustadi sana bila kusita sita, na usome na confidence. Lakini uelewa kwamba hakuna siku za mwisho bila ishara kuonekana. Na nataka usikie katika Mathayo 24, nataka tusikie Mathayo 24, wanafunzi wa Yesu wakamkujia katika mlima wa Mizeituni, wamuonyeshe vile hekalu ya Yerusalemu ilivyo nzuri, na wamuonyeshe majengo yaliyo karibu mji ule. Na mwana wa Mungu alipoangalia wanafunzi wakimwelezea jinsi hekalu ilivyo, wakionyeshana vile ilivyo permanent na vile imejengwa vizuri, Yesu akawageukia akawaambia, munayaona haya mawe yote? Hakika hapata salia jiwe juu ya jiwe lingine, lile ambalo halitabomolewa. Biblia inasema, na akiwa amekaa faragani mahali pake pasiri, wanafunzi wakaja wakamuuliza, tuelezee ishara za siku za mwisho na ni nini itakuwa thibitisho ya kuja kwako kwa pili. Yesu akawaambia, mjihadhari, mtu yeyote asiwapoteze, maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndimi, na watawapotosha watu wengi.
Amen.
Naomba usome haraka sana.
Mathayo 24 mstari wa kwanza. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Mstari wa pili, naye akajibu akawaambia, myaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mstari wa tatu, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
Sikiza, angalieni mtu asiwapoteze, Maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndimi. Nataka niwaambie, tunapoongea Makristo wa uongo wengi washatokea. Kuna jamaa mmoja alishatokea kule Brazil akasema yeye ndiye Yesu. Hata sasa anasema yeye ndiye Yesu, na washirika wake wamepigwa nambari 66 usoni. Na nataka nikuambie ni story ya ukweli. Dunia iko karibu kuisha. Makristo wa uongo wamekuja, wengi wamesema wao ndio Yesu, na wamefanya ishara na maajabu ambazo zinavuta wengi, lakini Yesu alionya ya kwamba jihadharini, mtu yeyote asiwapoteze. Kama kuna adui mmoja mkubwa wa kukupotosha siku za mwisho ni mwanadamu kupitia mafundisho.
Amen.
Sikiza ishara ya pili.
Nanyi mtasikia habari za vita.
Nanyi mtasikia habari za vita. Sikiza, kama ni vita tumeshuhudia Marekani wakipigana na Afghan, wakipigana na wale wana Aramia. Tumeona terrorism, tumeona wale ambao wanaitwa ISIS, Islamic State, tumeona Al-Shabaab, tumeona vita, tumeona Marekani ikipigana na Iraq, tumeona Saddam akiangamizwa, tumeona nani huyu jamaa alikuwa wa Al-Qaeda, Osama bin Laden, tumeona akiangushwa, tumeona vita vikipiganwa, tumeona Kenya ikiingia Somalia iende iokoe mateka na watu kaanza kupigana na terrorism.
Obama.
Kwa hivyo tuko siku za mwisho. Biblia inasema mtasikia habari za vita. Ni juzi tu kale kama mtu kafupi kanaitwa Kim ka North Korea kametishia kurusha makombora karushe missile ambazo ziko na uwezo wa kufika katika nchi kavu na katika bahari ya Marekani, na wakawa wanatishia kwamba wana silaha za sumu ambazo wanaweza angamiza Amerika katika dakika kidogo. Tumeona juzi miaka iliyopita wale watu ambao wanaitwa terrorism ama magaidi walienda na ndege mbili, wakaenda wakapiga zile nyumba kubwa sana za Marekani, mahali tunaona kuna security kubwa, wakabomoa, wakaua zaidi ya watu 4,000. Nataka nikuambie, usiongojee ishara zingine. Yesu mwana wa Mungu hivi karibuni ataonekana mawinguni. Nataka nikuambie, dalili za siku za mwisho tunazo. Kama kuna mahali hujamalizana na Mungu, anza sasa. Kama kuna mahali dunia imekuweka appointment, achana na hiyo appointment, utachelewa, maana rapture iko karibu ku take place. Nataka nikuambie, vita vimeshaanza. Sasa hivi hatuongei mambo ya vita, maana hiyo ilikuwa ni ishara na ishapita, na hata kama itatokea baadaye itakuwa ni kuendeleza mkanda wa sinema.
Amen.
Haleluya. Tuendelee kusoma.
Na matetesi ya vita.
Mutasikia ruma. Ruma inamaanisha mnakaa tu, unasikia rais fulani anasema, ikiwa mtafanya hiki kitu nitatuma jeshi langu, ikiwa mtajaribu nitawalipua na siku moja. Nataka niwaambie, nations are arising in rumor and nations are ready for war. Ukiangalia unapata kama ni nchi kama North Korea wako na majeshi wengi sana duniani, wale ambao wanaitwa foot soldiers ni wengi, wana mitambo ya vita ya kisasa, wanaweza rusha maguruneti, wako na vitu zinaitwa rada ambazo zinaweza detect danger kwa mbali. Kuna vitu zingine zinatumwa kanakuja kama ndege lakini haina mtu, ambayo inakuwa remote controlled. Mitambo ya kompyuta imetengenezwa ya vita vya mwisho. Dunia kila mahali, kila taifa linajiandaa kwa ajili ya kujikinga na kupigana vita. Amen.
Amen.
Ni siku za hatari, ni siku za mwisho.
Amen.
Wapendwa, Yesu yuko njiani.
Yuko karibu kuja atuchukue. Hapa duniani sisi ni wageni. Nataka uelewe kabla sijaenda sana niingie katika ishara. Danieli anasema wanaolala katika mavumbi ya dunia. Nataka niwahakikishie na niwaambie, wanadamu wanalala. Kulala ni kufa, lakini anayempenda Mungu twasema afi, lakini amelala. Kwa hivyo nataka niseme kila mmoja, ikiwa Yesu atachelewa, hakuna njia nyingine, njia ni kulala. Haleluya! Kwa hivyo kifo si laana, kifo ni transport, ni transportation ya kutoka ulimwengu huu uende ulimwengu huo mwingine wa milele. Danieli akaonyeshwa watu wengi wamelala katika mavumbi ya dunia, na akasema wengi wataamuka. Hapo nitaguzia nikinena mambo ya judgment. Tuendelee na signs.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi
Hayana nini?
kutokea, lakini ule mwisho bado.
Hayana budi. Ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Taifa litaondoka kupigana na taifa, hiyo tumeshaona,
na ufalme kupigana na ufalme.
na ufalme kupigana na ufalme.
Kutakuwa na njaa na matetemeko.
Sikiza, kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi. Tumeona watu wangapi hata hapa Kenya, unapata familia fulani wamekula umbwa, unasikia maeneo fulani mama amechemsha mawe, unasikia maeneo fulani watu wameuliwa na njaa. Njaa ipo. Unasikia mashirika ya Marekani yale yanaitwa USAID yametuma mpaka unga na mafuta, maana kuna njaa. Wapendwa, nataka niwaambie hizo zote ni ishara za mwisho. Njaa tushaiona, njaa imeshapita, na bado tunazidi kusikia kuna maeneo watu wanakula vitu vya msituni.
Amen.
It is end times.
Amen.
Utasikia njaa. Aha.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu,
Njaa na nini ingine? Kuna kitu meruka.
njaa na tetemeko ya ardhi.
Ardhi, tetemeko la ardhi, earthquake zimekuwa. Ukienda Japani watu wengi wamekufa, China watu wamekufa, yaani mataifa mengi tetemeko la ardhi limeshatokea. Earthquake isiyo ya kawaida iliyo na magnitude kubwa imeua watu wengi, mamia ya watu wamekufa, na mali na rasilimali zimeangamia, maana kumekuwa na earthquake. Hiyo ni ishara nyingine Yesu aliyepeana ya kwamba utakaposikia kuna earthquake nyingi zinaendelea maeneo mbalimbali, mjue ya kwamba siku ya kuja kwangu imekaribia.
Amen.
Aha.
Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki.
Wakati huo watawasaliti. Maana ya kusalitiwa ni persecution. Wale tumesoma the church history, tumeona kanisa la kwanza watu walikuwa under persecution. Watu kama kina Simon walipigwa mawe akakufa, akaona mbingu zimefunguka, akapiga magoti akasema, Baba wasamehe, maana wajui walitendalo. Na maandiko yanasema Bwana akachukua roho yake akaipumzisha. Wapendwa, persecution ilishaanza. Ikiwa tunaongojea persecution ishapita. Kule China tunaongea sasa, watu wanaabudu wakiwa chini ya mapango, maana China makanisa tayari yameharibiwa. Nataka niwaambie ni siku za mwisho. Kule India Wakristo wanachinjwa, kule Iraq Wakristo wanauliwa, kule South, kule Sudan, North Sudan Wakristo wanauliwa. Mataifa ya communist yanapiga, yanazuilia uenezaji wa neno la Bwana.
Amen.
Persecution iko very high. Ni hapa Kenya hatujapata persecution, lakini pia Kenya kuna maeneo ambayo huwezi ukahubiri Injili. Hata kuna maeneo kanisa likiwekwa watu wanasema hatutaki kanisa. Si kwamba kanisa ni mbaya, ni persecution spirit. Persecution. Kuna watu wanalia, wanachinjwa.
Kila siku Wakristo zaidi ya 50 wanauliwa duniani kwa sababu ya persecution. Na wewe ambaye uko na nafasi ya kuabudu Mungu, uko na opportunity ya kutumikia Mungu, you are taking kila chances, unachukulia maisha ni kama kawaida, unafikiria kuishi kwako ni kwa ajili ya bidii yako. I want to challenge you wherever you are and everywhere you are listening this message from. Persecution is real. Na kama wewe hauoni opportunity umepewa ya kutafuta Mungu, you are just waiting for another chance. I want to tell you, you are late. Kuna mahali watu wanalia, wanasema ningepata tu opportunity ya kuingiza kichwa kwa kanisa, niombe tu. Hawana hiyo nafasi. Makanisa kule mahali kama China wanaabudia mahali kunaitwa catacomb. Catacomb inamaanisha ni makanisa ya mapango, wameingia chini ya maandaki, huko ndiko wanaombea. Hawabebi Biblia, wamekramu Biblia. Unapata kwamba mama mmoja amekramu Mathayo yote. Naongea hivi nasikia machozi mengi sana. Unapata mama mwingine amekramu Luka yote, mwingine amekramu Marko yote. Wanapokutana kwa yale mapango, huyu mama wa Mathayo anasoma Mathayo yote aliyoiweka moyoni na rohoni. Mwingine anasoma chapter kingine, mwingine anasoma kitabu kingine, maana hawana nafasi na hawana ruhusa kubeba Biblia. Kubeba Biblia ni kuuliwa, na wewe uko na nafasi ya kutumikia Mungu. What have you done and what are you doing as you prepare for the second coming of Jesus?
Amen.
Persecution. Na sasa tunaingia kipindi kibaya. Unapoangalia hata siasa za Marekani, unapoangalia wale watu wanaingia katika viti, unapoona kwamba Trump ametoka, na haya naongea bila uoga, unapoona kunaingia Biden, ujue ya kwamba huyu mtu anaitwa Biden, nyuma yake kuna force, kuna nguvu fulani, kuna watu fulani ambao ndio kusema, ambao ndio kucontrol superpower, ambao ndio watakaotumika kama rubber stamp ya kuleta maovu mengi duniani, ambao watatumika kuzima miale ya kanisa Marekani. Na kanisa la Marekani likifa, basi kanisa duniani kote litakuwa limefinyiliwa. Ninawaomba tuombe sana kwa ajili ya taifa la Marekani, na tuombe kwa sababu ya the Church of Jesus Christ in the world.
Amen.
Ikiwa bado unaamuka kwa nyumba, unakunywa chai na hakuna mtu anakutisha, unakula chakula yako hakuna mtu anakutisha, unalala na hujasikia bomu imeanguka pale kwa neighborhood, shukuru Mungu. Kuna mahali watu wamezoea bomu. Kule Somali bomu zinaanguka kila mara, watu wamezoea kuona maiti. I want to challenge you, rise up, work out your salvation with fear and with trembling. We are in the very last days.
Amen.
Na ile amani tunaifurahia, tukicheza kidogo tutakuwa hatukutani kwa jengo kama hili, maana hiyo amani haitakuwepo. Watu watakuwa wanaogopa kuingia, wapigwe mabomu, maana nafasi itafika, itakuwa hata kutembea kwa gari kama lile ni hatari. Itakuwa ni heri anayetembea na miguu kuliko yule aliye katika gari ama ndege. Tutaingia siku za hatari sana.
Amen.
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 Endelea kunisomea.
Nao watawaua nyinyi,
Nao watawaua. Watu wengi waliuliwa, mitume waliuliwa. Tumeona persecution. Tumeona hata the Matthias waliuliwa kule Uganda miaka na hapo zamani. Kwa hivyo persecution haijaanza sasa, inaendelea. Kwa hivyo tuko katika signs za siku za mwisho.
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote
Mutachukiwa. Hakuna mtu ambaye anachukiwa kama aliyeokoka. Kama kuna watu wanachukiwa, ni watu wameokoka, ni watu wanampenda Mungu, ni mtu ambaye amejitenga na dunia, unachukiwa. Kwa hivyo kuchukiwa, it is also a sign of the end time, ya kwamba people hate church, they hate believers, they hate the gospel, they hate the gospel of the kingdom.
kwa ajili ya jina langu.
Aha.
Ndipo wengi watakapojikwaa,
Wengi watajikwaa,
nao watasalitiana
watasalitiana na kuchukiana.
na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo.
Sikiza, watu wengi watajikwaa. Sasa nataka kuongea kujikwaa. It is backsliding. So many believers and Christians across the world are backsliding. Na vile wanaanguka, navyo ndivyo wanaokoa watu kutoka nje wakiingia. Watu wameacha Mungu, watu wameanza kuabudu lifestyle, watu wanaabudu maisha, watu wanajivinjari, watu wanatoka siku ya ibada ambayo ni siku ya kuabudu, wanatembea mbali. Ni heri wakule nyama, ni heri wakunywe masoda, wengine walewe, wengine wafanye dhambi za kila aina, wafurahishe maisha yao. Biblia inasema wengi watajikwaa na wataanguka na wataanza kusalitiana na watachukiana. We are in very dangerous days whereby mambo ya kuinua maisha na kuinua status za maisha imeenda kipaumbele kuliko kutumikia Mungu wa Israeli.
Amen.
Na nataka nikuambie, usikubali kujikwaa. Kujikwaa ni nini? Kitu kidogo tu umeacha Mungu, kitu kidogo tu umeacha wokovu, ka kitu kadogo kama kusababisha umechukia mbingu, kitu kidogo imekusababisha utaki mambo ya wokovu. Nataka nikuambie, wengi watajikwaa. Ni unabii ya kwamba people watakuwa offended, watu watavunjika mioyo, watu watakwazwa na vitu. Biblia inasema watajikwaa. Kwa hivyo nataka nikuambie, usikubali kujikwaa, usikubali kitu ikufanye nini, ikustambo, usikubali kitu ikutoe katika wokovu, maana vitu vitakuja vingi. Maana ukifuata wale watu wengi wameacha nyumba za Mungu, na sio hapa tu, wako na excuse. Na ukisikiza hiyo excuse unapata ni kitu ndogo sana, ni kitu ambacho mtu angemanage, lakini kwa sababu ni siku za mwisho, wengi watajikwaa, wataanguka, watasalitiana na watachukiana. Biblia inasema na manabii wengi wa uongo watainuka. Manabii maana yake ni wengi watainuka. Aha.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Haleluya.
Amen.
Samahani. Maandiko yanasema na manabii wengi. Aliyekuwa anaongea mambo haya ni Yesu. Manabii wa uongo ni wengi sana. Watu wamedanganywa wakauza vitu. Kuna wengine walidanganywa wakauza mali zao na wakaambiwa Yesu anakuja siku fulani. Walikuwa wanajiita the house of Yahweh. Wakadanganywa, wakaambiwa dunia inaisha siku fulani. Watu wakaambiwa wauze mashamba, watu wakaambiwa wauze mali na mifugo, maana dunia inaisha. Wakakubali. Wengine wakacommit suicide, wengine wakajinyonga, maana kile waliambiwa hakikufanyika. Manabii wengi wa uongo watatokea. Hata tunapoongea kuna wengine wanajiita the mighty prophet, anasema mimi ndimi Elijah, anasema nilikuwa mbinguni nikakaa na Yesu tukaongea. Hakuna mtu aliyeona Mungu uso kwa uso isipokuwa Musa aliyepewa nafasi, na wale wengine waliyemuona walimuona katika maono na katika vision za usiku. Haleluya! Watu wamekuja na majina makubwa, manabii wa uongo wamejibandika majina, wengine wamejiita shortcut to heaven, yaani njia ya mkato ya kuingia mbinguni. Ukiona kibandiko kama hicho, toroka, maana maisha yako yanaandaliwa kuingia kwa kikaango cha kuingia kuzimu. Hakuna shortcut ya mbinguni. Yesu akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu mimi. Nataka tupigie Bwana shangwe na vigelegele, tupige shangwe kubwa sana, shangwe kubwa sana. Wapendwa, nataka niwaambie manabii wengi wa uongo wameshainuka. Watu wameacha wokovu, maana hawataki bidii, hawataki kulipa gharama, mtu hataki kuomba.
Anataka mahali kuna nabii amdanganye, amwambie ile shida uko nayo umewekwa na baba, hii nyoka inatembea kwa tumbo, umewekewa na fulani, watu wamegonganishwa, familia hazina amani, maana nabii ameinuka wa uongo, atawanye watu, watu wanachukiana. Mwingine atakuja kwa kanisa ataambiwa hiyo kanisa umeingia nimeona sio nzuri, huyo pasa simuoni vizuri kwa kioo. Nataka nikuambie manabii wa uongo wengi watainuka na watu wengi wamenaswa. Hata wengine tulianza na wao vizuri. Mtu atakuja kuambie nasikia neema imeisha. Sio neema imeisha, ametabiriwa, ameambiwa hapo huko hakuna baraka zako, kuja nikuonyeshe, nimeonyeshwa, kuja nikuonyeshe, nikulocate katika kiroho, nikuonyeshe mahali baraka zako ziko. Jihadhari sana. Nabii wa mwisho wa maisha yako ni neno la Bwana, maana hili neno ni unabii. Biblia inasema atakayeongeza na atakayepunguza, yule ambaye ataongeza maneno ya kitabu ya unabii wa kitabu hiki pia naye atahukumiwa. Bwana asifiwe. Na atakayepunguza atahukumiwa, maana Biblia ni unabii wa neno la Bwana.
Amen.
Na kama Bwana anasema utakuwa kichwa wala sio mkia, huo ni unabii unatosha. Ikiwa Bwana amesema you shall be the head but not the tail, you shall be above but not beneath, it is final prophecy. Uhitaji nabii wa nyumba ya mabati akutabirie. Ukiwa umekalia gunia, unaweka shilingi 200 na unakuja na reverse, na unafika unaambiwa geuka, unafungwa na kitambaa, unafanyiwa vitu havieleweki, unapakwa mafuta ambayo inakuchanganya. Unatoka pale ukiwa unachukia watu, unatoka pale ukiona kila mtu unamwita mchawi. Ukiona paka amekonda unasema shindwa pepo, na ni paka amekosa chakula. Akili yako inawekwa uchafu. Ukiona hata mende unasema blood of Jesus, unatumia damu ya Yesu hata kwa mende badala ya kupiga dumu. Yaani unaingizwa, akili yako inawekwa uoga. Kila kitu ukikiona unaona ni pepo. Ukiona mtu unasema ni pepo. Ukiona huyu unasema ni mchawi. Ukiona huyu unasema nimeisha. I want to challenge you, run away from false prophets. Manabii wa uongo wamekuja, wameteka watu wengi nira, akili zao zimetekwa nyara, hawana chao, hawana chaguo lao, wanafanya kile wanaambiwa na nabii. Nabii akisema kesho usiende nyumbani, unajifungia, unapiga simu, alo, alo, ulisema nisitoke. Usitoke. Uko wapi? Niko kwa mlango. Rudi haraka, naona unaongojewa barabarani. Ukitoka tu utakufa, hautarudi. Unakaa mpaka wengine wanatumia ndoo, maana hawezi toka nje. Ametishiwa maisha yake na nabii. Nabii amecontrol maisha yake. Wapendwa, tukatae roho ya manabii wa uongo.
Amen.
Inua mkono wako, sema kutoka leo hii mimi sitakuwa victim wa manabii wa uongo.
Itakuwa viwa.
Maana watu wametabiriwa, watu wakaambiwa kuna kitu inatembea iko hapa itakukula, kuna kitu inatokea itamalizana na wewe. I want to encourage every one of us, rise up against the spirit of falsehood. Huyo msichana kuna hiyo simu, arudi hapo kanisani, mwambie arudi huyo mtoto. Tafadhali arudishwe akae tu ndani. Wapendwa, nataka niseme nini? Mchana wa leo, kataa roho ya manabii wa uongo. Unabii wote ambao unataka ukutoe kwa nyumba ya Mungu, kimbia uachane na huo. Maana wengi wanaitwa na wengine wanapelekwa na marafiki zao. Mtu anakuambia njoo nikuonyeshe mahali, mtu anakuita jina, mtu anafika na kuita jina yako, anakuambia siku ile ulizaliwa, anakuambia kwenu mko wangapi, anakuambia umekula nini, na anakuambia hata ile nguo ya ndani umevalia. Hata kama kuna uwezo kama huo, usimwamini kwamba ni nabii wa ukweli, maana hata shetani hufanya miujiza. Musa Misri akaacha fimbo chini ikawa nyoka, na waganga wa shetani Wale wa Farao wakaacha nyoka, miti yao chini ikakuwa ni nyoka, lakini ya Musa ikameza zingine. Kwa hivyo shetani pia naye anafanya miujiza. Kwa hivyo ukienda uone watu wanaombewa mahali, hata kama unaona ishara za aina gani, usikuwe wa rahisi sana kupeana kichwa yako iwekelewe mkono. Usikuwe wa rahisi sana kutabiriwa ovyo ovyo. Usifungue roho yako kwa kila mtu, maana utaingizwa vitu na utarudi hapo ukisema umejua ukweli, na utarudi hapo ukituambia neema imeisha. Sio neema imeisha, umefanya kupagawa na ukaingiwa na roho ya umalaya wa makanisa, ya kwamba unaambiwa hapa word power si pazuri, pasa si mzuri. Ni nani atakuwa mzuri dunia hii kweli? Haleluya, Bwana sifiwe. Hiyo kanisa unaenda, naona kuna mahali Bwana anataka ukuje, na ukikuja nataka nikuambie wapendwa, watu wametabiriwa vitu. Bwana sifiwe. Mwingine alitabiriwa akaambiwa, nimeona huyo mchungaji wako mahali unaenda, nimekutana naye kuzimu. Sasa nikamuuliza, na kama alikutana na pasta wako kuzimu, yeye alikuwa anafanya nini kuzimu? Si kweli. Nimeona pasta kuzimu, wewe unafanya nini kuzimu? Haleluya! Yaani watu wako na tank ya kuvuta na wanajua kuvuta watu akili zao, na Biblia inasema walio na akili ndogo wanaanguka katika mitego ya hawa manabii, na sana sana wanawake. Biblia ndiyo inavyosema. Maana mwanamke anasisimuka haraka, mwanamke anaamini kitu haraka sana, ana ile roho ya huruma, akiambiwa kitu anavunjika haraka. Wapendwa, msiwe wa haraka kuamini kila unabii. Hata kama mtu anaongea moto inatoka kwa mapua, usimwamini kwamba ni nabii wa ukweli kwanza, maana lazima umpime kwa neno la Bwana. Mbona mseme amen? Ama hapa kuna masuspect? Amen. Wengine mmebebeshwa maji, hata ninapoongea maji iko karibu kuisha, kachupa kamebakia kadogo kama hii sanitizer. Unashikwa na wasiwasi, unasema na sasa tumaji tumeisha. Nabii alisema nisikubali kibuyu ikaukiwe na tumaji. Nataka nikwambie umebeba sanamu. Hizo vitu umebebana nazo, umejibebea sanamu. Nataka nikuambie ni sanamu umebebebana nayo. Kataa mambo ya unabii wa uongo. Amen. Masaa yangu yanaenda sana. Aha. Wapendwa, msichoke. Wangapi wanasema niendelee na kuwabariki? Msichoke. Lazima nimalize hii topic.
Mstari wa 12 unasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
wa wengi utapoa.
Nataka niwaambie, ndio naona watu hawana upendo. Mtu alikuwa ameokoka ameacha njia za Mungu. Mtu alikuwa ni mwombaji ameacha maombi. Mtu alikuwa mstari wa mbele ameacha. Why? Maovu ni mengi sana. Kwa hivyo ule upendo wa Mungu umeisha ndani ya watu. Tuendelee kushare, tuendelee kufikia watu wengine. Na nataka niseme ya kwamba yote yanataja mpaka magonjwa yasiyo na tiba, na mimi sihitaji kueleza. Tumeona magonjwa ya kansa, tumeona magonjwa ya ukimwi, tumeona magonjwa ya Ebola, tumeona sasa magonjwa ya corona. Na wanasema baada ya corona kuna kuja magonjwa mengine. Kuna nabii mmoja wa Mungu alifunuliwa, ako kule Marekani, amefunuliwa kwamba kuna magonjwa mengine yanakuja ambapo watu watakuwa wanatoa damu na masikio na mapua na kila mahali pako na shimo ama opening, kutakuwa kunatoka damu. Kuna magonjwa yanatengenezwa. Mwingine akaonyeshwa yani vitu vingine, kitu kingine imetengenezwa inakaa kama upepo, inakaa kama gas ambayo ina roll, ikukaribia unaisha, yani unakaa kama uji. Yani tunaelekea hizo siku, maana wanadamu wamekuwa waovu na wametengeneza kila aina ya silaha ya kuangamiza mwanadamu mwenzake. Magonjwa haya ya corona ni ya mwanadamu aliyetengeneza, na shida tulio nayo ni kwa sababu ni siku za mwisho, magonjwa yasiyo na tiba yatakuja.
Hata tukiomba namna gani, yatakuja ili unabii utimie. Kwa hivyo tunapoongea sasa, kuja kwa Yesu kumekaribia. Kuja kwa Yesu kumekaribia. Maana watu wanasema watu watachukiana, watauana. Yaani mtu ataona kuua ni kama kutolea Mungu dhabihu. Mtu ataona kuchinja vingine ni kama kunywa maji na glasi. Wapendwa, ni siku za mwisho. Danieli anaongelelea kuhusu siku ya kuhukumiwa. Anasema watu wengi waliolala katika mavumbi ya dunia wataamuka, wengine wataamukia aibu. Wapendwa, nataka nikuambie, kulala watu watalala kwa njia tofauti. Kuna wale watalala kwa magonjwa, kuna wale watalala kwa hatari ama ajali. Kuna mwingine atalala tu na ataenda, mwingine atakuwa mgonjwa na ataondoka. Lakini ujue kila mtu atalala kwa njia yake na tofauti sana na wakati wake, na hakuna mtu anajua siku ya kulala. Hiyo ni siri ya Bwana. Siku ya kulala ni gani? Ni siku ya kutoka katika mwili huu. You don't know the day you shall come out of this body. Na Paulo anasema kwa Wakorintho wa pili kifungu cha 5, anasema anatazamia hema la milele, maana hema hili litakapoharibiwa kuna hema nyingine ya milele. Mwili huu ni hema, itaharibiwa. Hata tujipake mapambo, hata tunyolewe na tupige kati, hii ni hema itakayoharibiwa. Hata tujipige marashi ya 1000, hata tutembee kwa magari makubwa, hata tule vyakula vya aina gani, huu mwili kuna siku utaondoka. Lakini swali ni utalala ukiwa namna gani? Maana kulala sio shida. Unaweza lala kwa magonjwa, hiyo sio shida. Unaweza lala kwa ajali, hiyo sio shida. Lakini shida ni wengi wataamukia, wengine furaha ya milele, wengine ni hukumu ya milele na aibu na kuchekelewa ambako hakuna mwisho. Kwa hivyo watu watakuja wakufe kwa njia tofauti, maana mwanadamu aweze akaishi kama mawe. Na kila mtu ajue leo hii, kila mtu ako na expiry date ya kutoka kwa huu mwili. Maana huu mwili lazima utakuja kurudi kwa mavumbi na roho itamrudia Mungu aliyeipeana. Lakini nataka ujue ya kwamba Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 5, nikiwa katika mwili huu wa kuharibika niko mbali sana na Bwana. Tukiwa hapa tuko mbali sana na Bwana, maana hakuna mtu atakayemuona Mungu akiwa na mwili wa nyama. Kwa hivyo mwili wa nyama lazima utaenda chini na mtu alale na roho imrudie Mungu aliyeipeana, kulingana na kitabu cha Mhubiri 12:7 ya kwamba na mavumbi yatarudi mavumbini na roho itamrudia Mungu aliyeipeana. Kwa hivyo siku ya kuhukumiwa wengi wataibika na wengi watafurahia. Kwa hivyo ni wewe ujue ya kwamba baada ya maisha ya hapa duniani ni hukumu itaanzana na wewe. Sinema itafunguliwa. Ulipokuwa katika mwili huu ulifanya nini? Ni watu wangapi uliwaua? Na kuua sio lazima kuwa umeua physically. Kuna wengine umeua kwa kuwafikiria na kuwatakia. Ni watu wangapi ambao hukuwasamehe? Ni watu wangapi uliwasababisha wasimjue Mungu? Ni watu wangapi uliwavunja moyo wakaacha Mungu? Wapendwa, siku ya hukumu inakuja, watu watahukumiwa, na hapo ndipo wahubiri watatokea. Tusikize vizuri, tusikize. Hapo ndipo wahubiri watatokea wakihukumiwa na majina yakisomwa, mtu aseme, Bwana, si tulifanya ishara na tukakemea pepo wachafu na tukaimba na tukafanya mambo mengi kwa jina lako? Atawaambia, endeni mbali na mimi, mimi sikuwatambua. Wapendwa, nataka niwaambie, kufanya miujiza, kuwa na kanisa kubwa, kuwa na utajiri na mali haikugarantii kwenda mbinguni. Nataka nipeane mfano wa mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza. Alipatiwa mfano wa siku za mwisho, akaonyeshwa vile hiyo jiwe Iligonga hicho kimtu ambacho kilikuwa na dhahabu na fedha na sehemu zingine zilikuwa na nyama na zilikuwa na ule udongo, kikaharibiwa. Na akaambiwa kuna siku ambazo falme zitaangamizwa, na kweli hizo empire zote ziliangamizwa, na sasa tuko kizazi cha mwisho.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Alexander the Great. Nilikuwa naongea na ndugu mmoja hapa kanisani, na pia tukawa na mhubiri alikuwa anatupatia the same story juzi hapa New Valley, ya kwamba huyo mtu alikuwa mkubwa sana na hivyo alikuwa na mali. Akasema siku ile nitakufa, jeneza yangu itobolewe pande zote, mikono yote ining'inie chini, na nibebwe na madaktari wote walio wasomi, na ili nitakapotoa mikono yangu watu wajue kwamba kaburini kifo kinapokuja hauendi na kitu. Kwa hivyo mali ya dunia na utajiri wote ni wa bure. Ya pili, nibebwe na madaktari wakubwa, ili kila mtu anayeniona ajue ya kwamba madaktari hawa pamoja na nguvu za madawa na elimu na ujuzi walio nao, sindano haina uwezo wa kuzuilia kifo. Na la mwisho, mupange utajiri wangu, dhahabu zangu, pete zangu za chuma, kila kitu ya utajiri wangu ipangwe vizuri kutoka kaburini ifike kwa mlango wa nyumba yangu, ili watu wajue utajiri na mali haiwezi kukuzuilia kuondoka, na ukienda utaacha kila kitu hapa duniani. Na kwa sababu ya hayo, kile kitu Mungu anatamani ni utajiri wa roho yako, maana pesa hazitaenda mbinguni. Masuti tulionayo haina nafasi mbinguni, maana kule tutapewa mili mingine na tutapewa mavazi mengine ya ambayo ni ya zambarau, mavazi meupe yasiyoingia jasho, mavazi ambayo haichanuki. Kule katika ule mji Biblia inasema hakuhitajiki jua, maana Bwana Yesu ndiye nuru ya mji ule. Kule hakuhitajiki taa ya koroboi, kule hakuna kuchaji na kuweka token, kule hakuna kusema hakuna kusema inaitwaje ile kitu ya stima ikilipuka inaitwaje?
Transformer.
Transformer. Kule kuna transformer ya kuweka moto. Yesu mwenyewe ndiye nuru ya mji ule. Maandiko yanasema katika ule mji hakuna kifo. Ukisoma Revelation 21, Biblia inasema kisha nikaona nchi mpya na mbingu mpya, maana nchi ya kwanza na mbingu za kwanza zimeshapita. Wapendwa, nataka niwaambie, heaven is real and hell is real. Tumewahubiria sana kuhusu baraka, tumewahubiria kuhusu mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu, tumewahubiria mtatajirika, lakini lazima pamoja na hayo tuelewe kuna mahali tunaenda. Siku za mwisho zinafika, tunatoka dunia hii tunaenda kule mbinguni, na kule wale watafanikiwa wataingia nchi ambayo barabara zake ni dhahabu, mahali ambako Yesu ametengeneza makao. Yesu akasema, maana naenda kuandalia mahali, na nikimaliza nitakuja niwachukue nyinyi, ili mahali mimi niko nanyi muwepo. Yesu alisema, for in my Father's house are many mansions. Wewe ambaye umeteswa na landlord kwa sababu haujalipa a single room, kule mbinguni kuna self contained yako ya dhahabu. Yaani kule hakuna kugongewa, hakuna kuambiwa nimekupatia notice ya kuhama. Nataka nikwambie kule mbinguni, yaani nyumba ni dhahabu, barabara ni dhahabu, kule hakuna magonjwa, kule hakuna sweat, kule hakuna kusweat, kule hakuna kuhesabu muda, maana ile nchi haina time, ni eternity. Hakuna kusikia njaa kule, hakuna kuumwa, hakuna maadui, hakuna kuchukiwa. Ni nchi ya kuabudu na kula matunda ya mti wa uzima. Oh my God. Hai. Muda umeenda na sijamaliza somo langu. Kwa hivyo watu watahukumiwa.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo 20:11 hadi 14, Biblia inasema, na nikaona kiti cheupe cha hukumu na aliyekikalia, ardhi na mbingu zikaogopa uso wake. Kwa hivyo nataka nikuambie, hii dunia itaenda wapi na mbingu zitaenda wapi? Siku ile Mungu atakalia kiti cha enzi, wakati ule Yesu atakalia kiti tu cha utawala cha kuhukumu, atafungua macho yake. Wakati ule dunia hii na mbingu zitakapoona uso wake, zitapotea chup na zitaonekana tena. Yaani hii kitu inatisha. Hii miti na mawe na milima tunazoziona, magari na majumba na vitu na takataka tunazoziona, zitakapoangalia uso wa Yesu zitatoweka, hazitaonekana tena. That is how serious it is. Bwana asifiwe. Mahali pake hapataonekana. Hiyo ni Revelation 21. Na Biblia inasema, kisha nikaona nchi mpya na ardhi mpya zikishuka kutoka mbinguni. Hiyo nafasi ambayo hii ardhi na hii mbingu itakuwa imeacha, kutakuwa filled up with a new paradise from heaven, a celestial city, the city of my God. Ule mji ambao ni wa dhahabu, ule mji ambao ni dhahabu takatifu, ni mji ambao hakuna kifo, ni mji ambao hakuna wachawi, kule hakuna kuoa wala kuolewa, kule hakuna hisia za dhambi, kule hakuna machukizo. Oh my God, huo ni mji mzuri, mji wa dhahabu, mji wa watakatifu pekee. Kule password ya kuingia tu ni utakatifu. Maandiko yanasema, nikaona vitabu vimefunguliwa na kitabu kingine kimefunguliwa. Kule mbinguni kuna vitabu aina mbili, kitabu cha uzima na vitabu vya matendo.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu watafanikiwa kuingia mbinguni, lakini matendo yao itawasababisha wakae mbinguni, lakini hawana vitu za maana. Yaani utakuwa umepona hujaingia jehanamu, lakini kule mbinguni hauna hizo nyota, yaani kofia yako itakuwa imepungua kulingana na vile ulitumikia Bwana. Wewe unaitwa maombi ukuje, unakataa. Kama Mungu atakusaidia ufe, ama tu kuja kwa Yesu. Maana mambo ni mawili, unaweza kufa uzikwe na siku ya mwisho fufuliwe, na Mungu anaweza kupatia kuishi mpaka siku ya mwisho tarumbeta ikipigwa. Hatujui ni lini. Kuna watu wataingia mbinguni lakini watakuwa masikini kule. Kuna wengine watakuwa level ya prime minister, wengine watakuwa cabinet ministers, wengine watakuwa wamesimamia maeneo kubwa sana ya ibada, wengine watakuwa wanatembea malaika wanaoinamia, na kuna mwingine tu atakuwa ni gatekeeper. Wewe unafungulia watu kule mbinguni, watu wakipita wakiingia kwa miti ya matunda ya uzima, wakiangalia maji na wakiangalia yani kule ni a world of fun. Mnasemanga mumeona vitu duniani, hakuna kitu mumeona. Kule Mungu, ikiwa mwanadamu ako na uwezo wa kutengeneza mpaka cities, anatengeneza mahali kwa burudani, watu wanaingilia chini ya bahari wanatokea. Unafikiria Mungu atatutengenezea nini kule? Na kule ni kuambiwa pole Raphael, pole, karibu wakuchinje, walikukata shingo, ulipigwa risasi kwa ajili ya neno langu. Kwanza tembea kwa hiyo barabara ya dhahabu, unaingia tu kwa room, hakuna stima, dhahabu inawaka tu. Yaani kila mahali unaona CCTV camera za wazee 24 wakiinama. Mungu mwenyewe anamuona na macho sasa, si kwa mawazo. Yaani ni nchi ya watakatifu. Na hiyo nchi hauwezi ingia ukiwa mwenye dhambi, huwezi ingia ukiwa na kiburi, huwezi ingia ukiwa na moyo wa nyama wa kawaida. Lazima ukubali kitu, mtu wa ndani wa zamani akufe na mtu mpya wa Mungu azaliwe, mtu wa roho. Haleluya. Majina atakaposomwa, Raphael Ngula, Bwana nipo. Fulani wa fulani, Bwana nipo. Mwingine atasimama aseme, Bwana, mimi sijasikia jina langu, nilikuwa natoa fungu la 10, uzao wa kwanza, sikuchelewa maombi ya kwanza, sikuchelewa katika ibada. Ataambiwa hayo mambo yote ulifanya, lakini roho yako ilikuwa imejaa wivu. Sikukujua na sikutambua kwa matendo yako. Mimi siangalii nje, naangalia moyo. Wakati huo Ukiongea kishetani kinatokea mahali tu kinakuchekesha. Nakwambia sauri yako, sauri yako. Unavutwa na ndoano ghafla bin vu, unajipata kwa moto, moto ambao uzimikangi. Kifo akiko pale, ni kuteseka na hakuna kufa. Na kuna vitu zinakuuma, scorpion zingine ziko na uchungu wa miezi mingi sana, mateso ya kila aina yako pale. Hapo ndipo utasema laiti ningeokoka. Wakati ule tu unaendelea na kupigwa na kuchomwa na moto, unakumbusha siku mchungaji aliitana watu waombe, badala ya kuja maombi ukaenda ukatembea ukapata mahali kuna mkutano mwingine tu wa kisiasa ukaingia, ukaenda ukapata mahali watu wengine wanapulizanga hii mipira, wakifundisha watu venye ukichanganya soda na koko, ukaangalia hizo takataka ukaanza kucheka. Yes. Okay. Ukaanza kuuliza maswali, ukapitwa na maombi ambayo ingebadilisha maisha yako. Ukaitwa katika mkutano wa kutubu, watu wakiomba mgeukie Mungu, badala ya uje ukaweka sherehe. Bwana akwambie ulikula kuku, ukakula chapati, ukafanya hiki na kile, lakini haukujua kwamba siku ya mwisho ilikuwa imekaribia. Bwana akwambie mzee, injili ilihubiriwa na badala ya wewe usikie neno, ulikuanga WhatsApp. Ulikuanga tu WhatsApp kanisani hivi. Kama kuna ndugu nimepokonya simu, maana anacheza chombo na ako kwa simu anadunga dunga. Hao ndio mtaachwa mkicheza. Amen. Utaambiwa injili ikiendelea ilikuanga Facebook. Wewe watu wanaendelea kuhubiriwa injili, wanaambiwa vile wataenda mbinguni, na kuna mtu mwingine ako mahali kwa messenger, hi, how have you been? I haven't seen you for long. Oh, how can I meet you? Utaachwa. Na hizi simu zote ziendi mbinguni, zitalipuka. Hata hizi Biblia tuendi nazo zitabakia kama ushuhuda kwa wale ambao watabakia. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13, Biblia inasema hakika hatutawatangulia kamwe waliolala katika Yesu ama waliokufa, hatutawatangulia kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Maana malaika wa Bwana atashuka na sauti kubwa ya tarumbeta, na waliokufa katika Bwana wataamuka kwanza, which means waliokufa wakiwa wenye dhambi wataendelea kukaa kaburini. Enda na mimi. Wale ambao walikufa wakiwa ndani ya Yesu watafufuka kwanza. Mwenye dhambi aliyekufa miaka 100 iliyopita na hakuwa ameokoka atabakia kaburini. Our saints wataenjoy the first resurrection. First resurrection ni ya waliolala ndani ya Yesu, ni waliokufa wakiwa wameokoka. Majina yao yameandikwa kwa kitabu cha uzima, na pia matendo yao yameandikwa kwa vitabu vingine vya matendo mema. Nipatie dakika 5 nimalize. Baada ya kanisa la Bwana kuchukuliwa, maandiko yanasema kwamba kanisa la Bwana litachukuliwa hapa hewani. Elewa neno la hewani ni mahali kanisa litakaa kwa miaka 7. Na hii miaka 7 kanisa likiwa pale juu mbinguni, ni mahali walio duniani hawawezi wakafika na waoni, ni mahali pa kulipwa wages. Hapo ndipo watu wataambiwa pole, ulikuwa mtumishi mwema. Hapo ndipo Yesu atakuwa anatufariji. Hapo ndipo tunavalishwa kofia. Lakini baada ya 1000 years, baada ya miaka 7, Yesu atarudi tena na kanisa lake. I'm not a false prophet, na sikuambii mambo ya uongo. Mimi nimesomea mambo ya theolojia na kuambia mambo ya eschatology. Hii miaka 7 ikishaisha, kutakuwa na another millennium years, miaka 1000, mahali watu wataongezewa muda wa kuishi. Itakuwa mtoto anakufa akiwa na miaka kama 200. Unapata mtu mzima anakufa akiwa na miaka 800. Hii miaka 1000 ni ya Yesu atawale physically na kanisa lake. Na wakati huo kutakuwa na amani duniani kote. Lakini towards the close of 1000 year, ukisoma Revelation chapter 20 verse 1, shetani atainuka na Antichrist na wapinga Kristo watake kupiga kanisa na wavamie mpaka taifa la Israeli. Lakini Biblia inasema shetani atashikwa na atafungiwa for 1000 years.
Kwa hivyo wakati huo shetani atakuwa hana nguvu na nguvu zake zitakuwa zimetawala. Kwa hivyo kutakuwa na amani, maana atafungwa only for 1000 years. Soma Revelation 20 verse 1. Kwa hivyo 1000 years ikiisha ndio atafunguliwa, na akifunguliwa atalete vita, nayo kanisa itakuwa imemaliza utawala wake hapa duniani na Yesu. 1000 years. Nataka uelewe, miaka 7, tuende pamoja. Miaka 7, mwaka 1000 years. Amen. Sio mimi nimesema 1000 years. Beno unaniangalia aje? Maana sasa sisi tumeanza kuenjoy eternity. Tumeanza kupreparewa. Mnaweza kaa 1000 years na baadaye mtakaa milele na sasa tumetoka ile dunia ya kufa. 7 years, 1000 years na baadaye eternity. Na shetani naye na malaika wake wa uongo na nabii wa uongo na wale watu walikataa Mungu. Sasa hukumu ya mwisho itaandaliwa ili Yesu na kanisa wakae wahukumie dunia. Ndio Biblia inasema we shall judge even the fallen angels. Hapo ndipo utatoka level ya mshirika wa kawaida ukuwe a judge together with Jesus.
Amen.
Hapo ndipo nitakaa chini niambiwe hukumia hawa watu, hukumia hawa malaika wote walianguka, hukumia hawa wahubiri wote walifanya. Mtu akiongea ninaongea tu, screen inatokea. Niko na mamlaka mengine, wewe uko na nguvu zingine. You shall be a judge. Ukisoma Revelation 20 utaona ya kwamba after 1000 years shetani ataachiliwa na atataka kuleta vita, apigane na Yesu na kanisa. Lakini Biblia inasema Yesu atamumaliza na the breath of his life. Nguvu zitembee, shetani ana uwezo. Watu wahukumiwe waliokufa sasa na hawakuwa wamefufuka, ufufuo wa kwanza watafufuliwa, prepared for judgment and eternal destruction. Ziwa la moto lifunguliwe, shetani na malaika wake na watu wote waliokufa wakiwa wenye dhambi wote pamoja sawia watumbukizwe kwenye jehanamu, nayo paradiso iwafungukie watakatifu wa Mungu na Yesu, na ibada ya mbinguni yaanze kuendelea milele na milele. Tujoin wazee 24 tunapoendelea kuabudu huko kule hell ni hoi, hoi, hoi. Niliambiwa sikusikia hii. Kule itakuwa ni nduru, lakini huku kwingine watakatifu, holy, holy, holy is the Lord, the God who was, the Lord who is and the Lord who is to come. Tunatoa kofia zetu za dhahabu mbele ya Bwana. Kule wachawi hawaingii, wenye kudanganya na kufanya uongo kule waingii. Biblia inasema nje ya ule mji kuna umbwa na wachawi na wanaonena uongo na wanaopenda kufanya uongo. Wapendwa, nataka nikuambie siku ya Bwana iko kwa njia mbili. Namaliza. Siku ya Bwana ni njia mbili. Mtu akikufa leo, tunasema siku ya mwisho yake imefika. Na siku ile Yesu atakuja, kwa wale ambao watakuwa hawajakufa wana miili hii, watakuwa wamefikiwa na siku ya Bwana, hivyo watabadilishwa, hawajaonja mauti. Kwa hivyo kuna watu bado watakuja kupatikana tu wakiwa hai, lakini sasa shida hujui kama ni wewe. Amen. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo we are in the last days. Watu waweke michezo kando. Kama umekuja kanisani ukiwa na koti mbili, uko kwa Mungu na uko kwa shetani, rudi kwa shetani, umalizane na shetani kwanza. Nisikilize, ikiwa uko hapa tu na uko na miguu miwili, rudi duniani kwanza umalizane na ulimwengu. Na ulimwengu ukikumaliza mbele, basi ni shauri yako. Lakini kama umeingia, kubali sasa ufanyike mtoto wa ufalme na uachane na mambo mengi, na uache kuweka miguu ikiwa iko nini, iko apart. Simamisha miguu vizuri kwa nyumba ya Bwana, ili Mungu akupande kwa nyumba yake, ili siku zinazokuja za maovu usiaibike. Si Bwana atubariki sana. Nataka niwabariki. Baba, katika jina la Yesu, mafundisho haya Na yanena mbele zako, na yapeana kwa kanisa hili la Word Power Church na kwa kanisa lote la Yesu duniani. Natangaza baraka na amani na kibali. Watu wa Mungu wabarikiwe na wainuliwe. Wale wako chini wainue, waliorudi nyuma wainue, waliorudi katika matapiko Baba wahurumie, waliorudia dhambi Baba waponye na wasamehe, waliofungwa na minyororo ya giza Baba naomba watakase, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Amen. Ninataka niulize swali. Najua nimeenda sana kuliko muda unao.